Yeah, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV, na leo hapa ni host wako Shungu Fernandez nikiwa na Mpalianda Ng'ong'o, mzee wa kuweka mambo sawa, hanaga mbambamba. Eh bwana Mpalianda, mambo vipi?
Kama kawaida.
Bwana, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuleta siku ya leo hapa. Leo bwana tunazungumzia swala la Harmonize, ngoma yake kupigwa katika uwanja wa Katari kwenye michuano ya kombe la dunia. Wewe unalizungumziaje hilo swala?
Hili swala ni la kawaida kabisa. Hili swala ni la kawaida kabisa. Kwanza kabisa unatakiwa kwanza mjue kwamba hii issue ya kukandia wasanii wa hapa hapa Tanzania sio kitu kizuri.
Kabisa.
Kama Watanzania mnatakiwa mshikamane, msapoti wasanii wenu wa hapa hapa Tanzania waendelee kufanya vizuri.
Ya, inabidi waachane na timu.
Sasa bwana, kitu hii issue ilianzia kwa REMA. REMA ali ngoma yake ile ilipigwa pale katika kipindi cha mapumziko kule Qatar.
Yeah. Calm down.
Calm Down ikapigwa pale, lakini kitu ambacho kimetushangaza zaidi ni kwamba ilivyogongwa ile ngoma tu watu wakaanza kupiga kelele. Yaani walifurahishwa na ile ngoma inavyopigwa, jinsi gani huyu kijana anapendwa duniani kote. Yaani Nigeria sasa hivi wameshateka dunia. Sio REMA, sio Kizz Daniel, sio Burna Boy ndo balaa, Wizkid, Davido wote wameshateka dunia kwa ujumla. Sasa ile ngoma ilivyopigwa watu wakaanza kujiuliza kwamba je, hapa Bongo msanii gani anaweza akafanya kitu kama kile na akatuwakilisha? Unajua Qatar mwanangu sio mchezo.
Kabisa.
Dunia inaangalia pale. Watu wote duniani wamekutana pale.
Hivi
Watu wanaangalia ile ngoma worldwide, ndio maana inaitwa World Cup.
ya sasa bwana Mpalianda Ng'ong'o, hebu zungumzia kwamba swala la Harmonize kwanza ngoma yake kupigwa kwenye World Cup.
Ndio nilikuwa naelekea huko. Kitu ambacho kimetokea pale ni kwamba baada ya ngoma ya REMA kupigwa na watu kuwa na vibe, watu wakaanza kupiga kelele kwamba ngoma ile wanaikubali na ni ngoma ambayo ni kali na ni ngoma ambayo imetrend worldwide. Sasa Bongo huku bwana, watu wakaanza kujiuliza, je, itakuwaje siku na ngoma yetu na sisi ikapigwa? Lakini sio kwa mara ya kwanza kwamba kuona ngoma ya Kitanzania inapigwa katika viwanja vikubwa kama hivi. Kumbuka kwamba NBA kule Marekani ilishakupigwa ngoma ya Vanessa Mdee kule. Shaona ikapigwa ngoma ya Ommy Dimpoz kule NBA kule. Sasa World Cup siku ya jana tukashangaa kwamba kuna video zimesambaa zikiwa zinaonyesha ngoma ya Ameloa imepigwa. Na pale hawachagui, pale wanapiga ngoma mpaka za Kiarabu, wanapiga ngoma mpaka za Kichina, wanapiga ngoma, yani hawachagui lugha zote. Wao wanaangalia tu playlist, ngoma ya lugha yote. Sio kwamba pale wanapiga hit song peke yake, labda wanapiga ngoma za watu wasanii wa Marekani peke yake, hapana. Wanapiga ngoma yoyote kwa sababu pale ni World Cup, wanataka kugusa mioyo ya kila mtu. Kwa hiyo ngoma ya Harmonize ikapigwa na watu wameanza kucomplain kwamba mmeedit, wakina Baba Levo tumeona wanasema, wakina Chibaba wanasema hivyo, lakini ile ngoma haijaeditiwa, bali tu ni kwamba ile ngoma ilipigwa kweli na kuna ushahidi umetoka. Kuna watu wengi sana, unajua Watanzania wengi sana wanafanya kazi kule Katari, na kule Katari kule watu wameenda kule kuangalia kombe la dunia kule.
Kabisa. Wenye mawe yao.
Kuna Watanzania wameenda kule kuangalia kombe la dunia na watu wamerekodi ile ngoma. Sema tu kuhusiana na issue ya ngoma ya Harmonize kupigwa pale, wasibishe kwamba haijapigwa. Sawa bwana, msibishe kwamba haijapigwa. Ngoma imepigwa, furahini, shukuruni kwamba msanii wa Kitanzania amepigwa kule Qatar kawawakilisha. Lakini hatujaishia hapo. Kitu kingine ni kwamba inatakiwa Watanzania mshukuru Mungu ngoma imepigwa, lakini sema tu haikuwa na vibe kama jinsi ya ngoma ya REMA ilivyopigwa. Sababu ngoma ya REMA ilivyopigwa watu walikuwa wanashangilia, lakini kwa upande wa ngoma ya Harmonize ilivyopigwa watu walikuwa kila mtu anafanya mambo yake, watu wanachezea simu, kila mtu anapiga story na vitu vingine kama hivyo. So vibe ndio tofauti, lakini ngoma imepigwa.
Kwamba umesema kwamba imepigwa Ameloa. Sasa unafikiri kwamba kule Katari kilugha alichoongea Harmonize kwamba ni Kiswahili kweli kinaeleweka kule?
Katari pale ni Uarabuni, hawatumii Kiingereza, lakini wamepiga ngoma ya REMA ambayo inaitwa Calm Down, neno la Kiingereza.
Sofa unajua kwamba
Katari wanaongea Kiarabu. Unaelewa?
Hiyo ni mother language.
Katari wanaongea Kiarabu. Yahle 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 pale Katari. Yahle hala hala hala. Lakini imepigwa ngoma ya Calm Down, watu wamevibe. Kwa hiyo kupiga ngoma ya Kiswahili pale sio kitu cha ajabu. Wanaweza kupiga hata ngoma ya Kichina kwa sababu pale ni World Cup, watu kutoka duniani kote, sio kwamba watu wote duniani wanaongea lugha moja ya Kiingereza. Inaweza kupigwa lugha yoyote kuwakilisha, hata Kihindi pale. Na ngoma za Kihindi zimepigwa, sema tu hatujapata hizo clip kwa sababu pale ni World Cup. Ila hii ya Kitanzania ndio tumepata clip.
Sasa bwana, niliona H Baba pia naye amemkandia bwana bosi wake wa zamani bwana. Hivi unazungumziaje hilo swala?
Kamkandia bosi wake, unamzungumzia nani? Harmonize.
Chibaba bwana akasema kwamba na yeye mwenyewe amereact kwamba ile ngoma imeeditiwa, kwamba ngoma ile ameloa hailikuwa haijapigwa kwenye World Cup. Wewe unazungumziaje hilo swala kuhusu swala la Chibaba?
Kuhusiana na swala la H Baba, H Baba yeye ni mtu ambaye anafuata mkumbo. H Baba ana hasira za kuachwa Tanzania kipindi wenzio kina Baba Levo wameenda Qatar. Yako. Kwa hiyo kutokana na ukakasi alikopo nao moyoni mwake akaamua asilibe. Chochote unachomwambia anasiliba. Ndio wale watu ambao hata wakikutana na mbwa barabarani anaweza akawapiga hata kofi. Wewe toka wewe. Ni hasira tu kutokana na vitu ambavyo vimetokea kwamba ameachwa Bongo.
Yeah.
Simzingatie H Baba.
Wamtupe kwa hiyo.
Kama masharafu.
Huyu ndo Mpalianda Ng'ong'o. Bwana Mpalianda. Sasa bwana, ngoja tupige story mbili tatu. Umeona? Kuhusu swala la Worldwide bwana, pia unajua ile ngoma ya Mavokali ile, Mapopo ile. Pia nayo unaona kwenye TikTok wanacheza wazungu. Unazungumzaje swala la wasanii wa Bongo ngoma zao kupendwa na wazungu? Hivi unafikiri ni lugha au biti au matamshi ya mle ndani au tu kutokana na nyimbo labda inavyoenda labda ndio wazungu wanakuwa wanapenda? Hebu zungumzaje hilo swala?
Ili swala ndo kitu ambacho Diamond anajitahidi sana kukitumia katika nyimbo zake. Yaani yeye wanapenda sana kuwekaga hivi vionjo ambavyo hata kama mtu uelewi lugha unajikuta tu una vibe navyo. Kwa hiyo ndo maana hata Diamond naye tunamuona anaimbaga vitu kama hivi. Kwa hiyo wazungu wale hawajaelewa chochote, hawajapenda beat. Wamependa tu ile melody ya mapo po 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 ndo mame. Yaani pale ndo kitu ambacho wazungu kimewavutia, hata Wachina nao wamependa tu melody.
Yeah, miaka kama miwili sijui mmoja kwamba Diamond alivyotoa ile nyimbo ya Kitorondo ile. Ilionyesha kwamba yule mchezaji wa Manchester United yule ambaye sasa hivi yupo Juve, yule Paul Pogba yule, mama yake alikuwa anaicheza ile nyimbo. Je, alikuwa ameelewa lugha ama ilikuwa ameelewa tu ile Kitorondo torondo?
Biti ile ngoma ilikuwa ina biti tofauti kabisa na hawajawahi kusikia biti kama zile zikigusa masikio yao. Kwa hiyo biti ya Kitorondo iliwavutia kutokana na yani ile ngoma ya Kitorondo ya Diamond iliwavutia kutokana na ile biti ilikuwa ni kali. Umeona bwana, biti ya Kitorondo ilikuwa ni kali, ni kitu ambacho ni unique, hawajawahi kukiona kule UK au kukisikia, ndo maana wakawa wanacheza, wana vibe nacho. Lakini kwa upande wa Mapopo melody ni kali, mapopo popo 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 mbona. Kwa hiyo hata kama mtu ni Mwarabu anaweza akavua kilemba chake akakaa chini akaanza kuruka na kanzu. Ndio hicho kitu ambacho kimetokea.
Kanzu anakunja anatia hapa fu anakula zake naniliu yani.
Akaendelea kuburudika na ngoma. Kwa hiyo mzingatie wasanii, mzingatie melody mnazoimba. Mnaimba lugha za Kiswahili, wenzenu hawaelewi. Biti mnazogonga zile zile tumeshazichoka. Sasa zingatieni melody, kama dogo huyu anaitwa Mavokali alivyofanya, na wenyewe pia wajifunze kitu. Harmonize anapita humo. Harmonize fanyia kazi hilo swala. Twenzetu mwanangu.
Da! Sasa bwana, unajua bwana Mavokali mimi nilikuwa simjui of course. Lakini baada ya ile ngoma yake mwanangu, naona watu wazungu wanaicheza, ikabidi nimwangalie mwanangu dogo ana talent. Wewe unamzungumziaje?
Mavokali talent anayo. Talent Mavokali anayo. Na Harmonize anafanya naye remix, subirini muone. Na wapeni hiyo mpya. Harmonize anafanya remix ya Mapopopopo na dogo Mavokali, na ngoma ita trend to the maximum.